Mtazamaji wa ASAM TV katika makala yetu fupi kuhusu kisiwa cha utalii cha Bawe yenye lengo la kukujulisha wewe mtazamaji kuhusu uwekezaji uliofanywa katika kisiwa cha Bawe kilichozinduliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Makala hii itasimuliwa na mimi msimulizi wako Safia Hussein. Bawe ni kisiwa kidogo ambacho kinapatikana mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kipo takriban kilomita 10 kutoka bahari kuu ya mji wa Zanzibar kwenye kisiwa cha Unguja. Kisiwa hiki hakina wakazi, ila kinatembelewa sana na watalii kutokana na mandhari yake nzuri ya kuvutia katika fukwe za bahari. Licha ya kuwa hakina wakazi, lakini hutumika katika shughuli za uvuvi na kilianza kutumika tangu enzi za ukoloni mwishoni mwa karne ya 18 ambapo Sultan Barghash bin Said wa Zanzibar alikitoa kisiwa hicho kwa kampuni ya Eastern Telegram ambayo ilikitumia kama kituo cha uendeshaji wa waya chini ya bahari uliounganisha Zanzibar, Shelisheli na Aden. Leo hii unapokitaja kisiwa cha Bawe unataja kivutio kikubwa cha utalii visiwani Zanzibar, ambapo jumla ya dola milioni 42 zimewekezwa katika kisiwa hichi. Na hizi ni jitihada za serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuboresha sekta ya utalii nchini. Ni wazi kuwa ile dhamira ya sera ya uchumi wa buluu ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imefikiwa kwa vitendo, kwani uwekezaji mkubwa uliofanyika katika kisiwa hiki unaenda kuwanufaisha wananchi wengi pamoja na kukuza pato la taifa kupitia sekta hii.
Tumeamua kwamba visiwa hivi vitolewe kwa wawekezaji wenye uwezo ili wavijenge, waweke hoteli kule, waweke aina mbalimbali za uwekezaji katika maeneo hayo ili utalii wetu uweze kukua.
Huu ndio mchango mkubwa unaotolewa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA kwa kuhakikisha unavifanya visiwa vyote kuwa na vivutio kwa wawekezaji ili kuja kuwekeza.
Tunawakaribisha wawekezaji wetu wote wa ndani na wa nje kushirikiana pamoja katika kutumia fursa hii ambayo katika ukanda wa Afrika Mashariki inapatikana Zanzibar peke yake.
Zanzibar ina takriban ya visiwa 52 vidogo vidogo, ambapo hadi sasa visiwa 20 tayari vimetolewa kwa ajili ya uwekezaji. Na hapa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi na Uwekezaji, Sharif Ali Sharif anaelezea uwekezaji huu.
Haya ni mafanikio makubwa sana kwangu mimi kwa kweli ni faraja na kuwa ni moja kati ya sehemu ya mafanikio haya. Kwa kweli hii ni alama kubwa kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake katika kuleta maendeleo nchini kwetu.
Miongoni mwa miradi mbalimbali ya maendeleo inaendelea kufunguliwa katika shamra shamra za miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar ni ufunguzi wa kisiwa cha Bawe. Na hapa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amempongeza mwekezaji wa hoteli ya Kokon Bawe Collection kwa uwekezaji huo na kuwataka Wazanzibari kuhakikisha wanasoma kwa bidii ili kuwa na ujuzi ambao utawafanya wapate ajira. Aidha, Mheshimiwa Rais hakusita kutoa maagizo kwa wawekezaji ambao bado hawajawekeza katika visiwa walivyokodishwa.
Nataka leo nitoe tamko kwa wale wote ambao tumewakodisha visiwa, muda umeshakuwa mrefu hawajaanza kujenga, serikali inawapa miezi 3 kuanzia sasa. Baada ya hapo, kama hatutoona wanaanza ujenzi, visiwa vile tutavirudisha serikalini ili wapewe watu wenye uwezo. Lakini kwa wale ambao wameshafanya kazi kama hii, tunawashukuru sana, tunawapongeza sana, asanteni sana.
Mara baada ya ufunguzi wa hoteli hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kufunguliwa kwa mradi huo kutatoa fursa za ajira 400 kukuza pato la nchi pamoja na kuitangaza Zanzibar kiutalii. Aidha, amesema kuwa serikali imedhamiria kuwekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuimarisha uchumi endelevu kupitia sekta ya bandari ambayo itazidi kukuza uchumi wa nchi.
Utalipa kodi ndani ya serikali yetu, utatufanya tuinue mapato. Mradi huu utakuza jina la Zanzibar. Si muda mrefu Bawe Island itakuwa inatamba kwenye mitandao huko, na watu wote tukienda nje wataimba Bawe Island, Bawe Island. Kwa hiyo mradi huu una faida kubwa sana. Visiwa hivi vina faida kubwa sana katika kuweka uwekezaji. Ndugu zangu, nalotaka kusema, kila jambo jipya lina mambo yake. Lilipotangazwa visiwa hivi kukodishwa kwa wawekezaji, tulikuwa wakali kidogo, lakini nilisema nilipofungua Kizimkazi, it seems impossible until it is done. Kila kitu kinaonekana hakiwezekani mpaka kifanyike. Leo ndugu zangu, niambieni, nani anajuta kuwa na mradi kama huu kwenye kisiwa hiki?
Hongera Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwaletea maendeleo wananchi wao. Safia Hussein, ASAM Online TV.